Hili bango mnaliona ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 29 ukiamka asubuhi kwenda kwenye kituo cha kupigia kura, utapewa karatasi ya kupigia kura. Karatasi ya wagombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na mfano huu, ambapo ukiangalia pale mwanzo unaona kuna nembo ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mgombea urais ameigusa jembe na nyundo. Mmeiona alama hiyo? Wangapi mmeiona? Nyanyua mikono juu, watu wa Mwanza. Hiyo ni alama ya kwanza. Mbili, utaona picha ya mgombea mwenza na jina lake limeandikwa pale, Dr. Emmanuel John Nchimbi. Lakini utaona picha ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa pembeni wameandika alama, kuna boksi ambalo liko wazi. Hapa utapewa kalamu. Hii kalamu utaifungua. Ukishaifungua utaweka alama ya vema au tiki ndani ya kiboksi hiki, na hii alama isipitilize kuja huku wala isije huku, ibaki hapa peke yake. Na hawa wagombea wengine wewe achana na chana nao, dili na hapa tu. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe kwa heshima kubwa wananchi wa Mwanza na wale wanaotufuatilia mitandaoni kwamba vyama vyote vya siasa nchini, naomba mpige kura hapa kwa Chama cha Mapinduzi ili chama kiendelee kushinda. Dr. Samia hoye! Karatasi ya pili itakuwa na wagombea ubunge. Tafuta nembo ya Chama cha Mapinduzi na jina la mgombea nafasi ya ubunge wa jimbo, weka alama ya tiki au vema. Na kwenye udiwani angalia alama ya Chama cha Mapinduzi na jina la mgombea wako wa udiwani, unaweka alama ya tiki au vema ndani ya kiboksi bila kuharibu kura. Baada ya maneno hayo, Oktoba 29 tunafanya nini? Oktoba 29, Dr. Samia oye! Na Mungu awabariki sana. Asanteni.